Mara kwanza sikuwa naelewa katika usawa wa kijinsia na nilikuwa naamini katika wanaume dume, yani ule udume sugu au wenyewe wanaita wanaume ambao wewe ni kila nafasi ama kila eneo unataka kutumia nguvu kuliko maarifa. Kwa hiyo nimejifunza hivyo, nikaona kumbe haitakiwi kuwa wanaume, kuna ule usawa wa kijinsia, kuna shughuli zingine sizo za kufanya wanawake tu, bali za kufanya sisi sote. Kwa kupata elimu ile nikapelekea kuwa chachu wa kwenda kuwafundisha wanajamii wengi katika eneo ninalotoka, na wakahamasika. Angalikuwa watu wengi walikuwa elimu hii hawaijui na hawana, walivyofahamu baadhi yao kwenye kipindi hichi cha uchaguzi walijitokeza wengi sana kwenda kugombea, na baadhi wengine walifanikiwa kushinda nafasi za uongozi ambao waliwania. Lakini pia nilifanya jitihada gani kumfanikisha mwanamke kuwa kiongozi hasa katika shughuli zangu ama harakati zangu hizi toka nilivyoanza? Labda nitoe historia fupi. Mimi nilimuona mwanamke fulani ana elimu nzuri, ana uwezo wa kuongoza, kwa sababu yule mwanamke alikuwa hadi kanisani ni wanamchagua kuwa kiongozi, katibu hapa na pale. Kuliko niliongea naye yule mwanamke nikamwambia natamani uwe kiongozi, hasa kuwa katibu katika nafasi ya vijana. Yule mwanamke alikataa, lakini nilivyozidi kumuelimisha, kumpa elimu, kumtia moyo na nguvu, alikubali. Akafanikiwa kwenda kuchukua fomu na nilimsapoti kuhakikisha anaenda kupata ile nafasi. Aligombea na watu wengi sana, walimtisha, walimfanyia fitina, majungu, lakini mwisho wa siku ile nia yake naye alisimama imara na alijielezea vizuri. Mwisho wa siku akaja kuwa katibu wa vijana wa tawi la Kikomwanga B kwenye chama cha CCM, na ndo katibu ambaye aliweza kuhamasisha sensa, kipindi cha sensa, na ile idea yake ya sensa ilipelekea angalau hata kata zingine kufanya kiukubwa zaidi. Ilikuwa ni kampeni ya kuhamasisha watu wakajiandikishe kwenye daftari la taarifa kule nani wanaita sensa serikali kuu. Kwa wanaume wenzangu, kwanza tuamini katika usawa wa kijinsia. Nikisema tuamini katika usawa wa kijinsia ni nini? Kuna majukumu ambayo mwanaume unaweza ukafanya, mwanamke anaweza akafanya, hasa katika nafasi za uongozi. Nafasi ya uongozi hakuna sehemu ambapo inasema ni inatakiwa awe mwanaume peke yake. Nafasi ya uongozi ni nafasi ambayo tunamtafuta msimamizi.